Familia ya watu wanne waliofariki baada ya kufunikwa na maporomoko ya udongo wiki jana wamezikwa katika kijiji cha Kasisit katika kaunti ya Baringo. Gladys Chepkangor na vijana wake watatu walifariki Agosti tarehe 6 baada ya mvua kubwa kunyesha eneo hilo na kuziacha familia 35 bila makao. Mwanahabari Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Wa tabaka mbalimbali.
Familia, marafiki na jamaa walikusanyika katika kijiji cha Kasisit katika kaunti ya Baringo kutoa heshima zao kwa watu wanne waliofariki katika maporomoko ya ardhi wiki iliyopita.
Watumishi wako wamesimama mbele zako.
Wanne hao ni pamoja na mama na watoto wake watatu waliozikwa wakiwa hai na vifusi baada ya nyumba yao kusombwa na vifusi vikubwa chini ya mkondo kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa muda wa saa 3 mfululizo. Watoto hao walikuwa kati ya miaka 12 na 21. Zakayo Ruto hana la kusema, mkewe na watoto wake hawapo tena. Uchungu wa kupoteza washiriki wa familia hiyo ulionyeshwa kwenye nyuso za waombolezaji. Mvua kubwa bado inaendelea kunyesha katika milima ya Tugen.
Hasa hii Tugen Hills yote kuanzia Eldama Ravine mpaka huko Kapturo iko mvua kubwa na imeweza kusamba vitu vingi.
Kwa wale ambao wanaishi maeneo ambayo ni hatari katika sehemu yetu ya Baringo, tunawaomba tafadhali, mvua bado inanyesha, mchanga umekuwa mwepesi, tuweze kuenda kwa maeneo ambayo ni ya juu.
Shida ya hao watu wote wameketi hapa after tarehe 26 shule kufunguliwa, hii jamii 27 wataelekea wapi?
Rose Wangoi, NTV.